Huu ni mwonekano wa miji ambayo imepiga marufuku watu wake kutoka nje. Maisha yamebadilika katika mataifa hayo yaliyoanza kutekeleza amri ya kuzuia watu kutoka nje, ikiwa ni hatua ya kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona. Mitaa ni mitupu na askari wakionekana kutawanywa katika miji hiyo, wakichukua hatua ya kudhibiti raia ambao wanakiuka utaratibu uliotangazwa na mataifa kadha duniani. India ni kati ya mataifa ambayo yana watu wengi zaidi duniani. Nayo imejumuika na nchi nyingine kama Mauritius, Uingereza na Afrika Kusini kutangaza marufuku ya watu kutotoka nje. Kwingineko ni Senegali na Ivory Coast, napo huko wamechukua hatua ya kutangaza dharura ya kitaifa na kuweka marufuku ya watu kutembea usiku. Nayo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imezuia watu kutoka katika mji mmoja kwenda mji mwingine.
Good news for the doctors and nurses in emergency rooms around the country who are waiting for more masks, more funding.
Marekani, bunge la Senate la nchi hiyo limepitisha mpango wa kuinua uchumi wa taifa hilo wa dola trilioni 2 katika kukabiliana na janga la COVID-19.
It's good news for families all across America. At last, we have a deal.
Wajumbe wa chama cha Republican na wale wa chama cha Democrat wamekubaliana katika mpango huo ambao unaonekana unaweza kuinua uchumi kwenye taifa hilo la Marekani, ambapo vifo vimeendelea kuongezeka na sasa ikiwa ni zaidi ya watu 580 na maambukizi yamefikia zaidi ya watu 46,000.
After days of intense discussions, the Senate
China, ambapo ndipo chimbuko la virusi vya korona, shughuli zimeanza kurejea japo kwa masharti. Zaidi ya watu 400,000 wameambukizwa virusi vya korona duniani na zaidi ya watu 18,000 wamefariki dunia mpaka sasa.